Habari yako, na kama unajiunga hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Tangu tufungue matangazo yetu saa 12 mpaka hivi sasa, na umeweza kufuatilia habari yetu, na sasa basi ni wasaa wa mapitio ya magazeti. Lakini kumbuka leo tutajadiliana masuala ya mipango miji, na kubwa sana tukiangalia kwa namna gani kutakuwepo na mpango miji mpya, master plan mpya inavyoitwa hivyo, ambayo imeanza mwaka 2016 mpaka mwaka 2036. Sasa tunategemea nini katika mpango miji mpya wa jiji la Dar es Salaam? Nini athari yake itatokea kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam? Faida gani zitakazotokea katika mpango mji mpya ambao utafanyika katika jiji la Dar es Salaam? Yote na mengine tutayafahamu muda mwafaka wa mada hii ambayo nimeiwasilisha hivi sasa. Ukifika tutakuwa na mtaalamu wetu atatujuza na tukufahamisha masuala kadhaa kuhusiana na mpango miji mpya wa jiji la Dar es Salaam. Na baadaye tutajiunga na David Kafulila, katibu tawala huko Songwe, baada ya jana kuapishwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tutakuwepo naye hapa studio katika kufahamu mengi, mipango yake, malengo yake na vitu vingi kuhusiana na kazi yake mpya alokabidhiwa hapo jana. Sasa nimejiunga na mwenzangu Sofia Kilumanga katika kuhakikisha tuna dodosa dondoo za magazeti yalotufikia hii leo. Habari za asubuhi Sofia.
Safi jamani, mambo sijambo.
Umemkaje? Shukrani sana. Mimi mkononi na gazeti la Mwananchi na gazeti la Habari Leo na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti hili mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Okay, mimi na gazeti Tanzania Daima na gazeti Nipashe, Sport Leo katika michezo pamoja na gazeti Bingwa.
Gazeti bingwa. Barabara kabisa. Nikuruhusu uweze kuendelea.
Sawa sawa. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake wa juu unasema Makonda achapwa. Rais Magufuli ataja mambo manne aliyoshindwa kusimamia, atetea kuteua wapinzani. Polisi wajitosa mzozo wa Zitto Kabwe, ukurasa wa 5, na Alat kupigania mapato ya halmashauri, ukurasa wa 2. Lakini mwanahabari Sagati kuagwa leo da, ukurasa wa 6. Na yaliyomo katika ukurasa wa 3, JWTZ watangaza nafasi mbalimbali, ukurasa wa 17. Vurugu mapokezi ya Pierre Jean Bemba, ukurasa wa 17. Mbwa wa Lugola alikuwa masomoni, ukurasa wa 3 una habari hiyo kwa kina. Na katika michezo, ukurasa wa mwisho wa gazeti la Tanzania Daima anasema ni asante Kotoko Simba Day 2018, ukurasa wa 23. Lakini katika habari picha ikionekana mkurugenzi wa kampuni ambaye ni mshauri wa masuala ya masoko na klabu ya Simba Imani Kajula akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu wiki ya Simba inayofikia kilele siku ya Agosti 8. Barua pepe kutumika kesi ya Malinzi, URA jaribio la kwanza Azam FC. Mkwasa apelekwa India kutibiwa, ukurasa wa 23 una habari hiyo kwa kina, ikiwa ni habari ya michezo.
Nikamate gazeti la Mwananchi Alhamisi Agosti 2, 2018. Habari kubwa katika gazeti hili, JPM atoa maagizo mazito kwa marasi, awaambia wanaoshindwa kukusanya mapato hawastahili nafasi hizo. Pia ajibu hoja za kuwateua walohama vyama vya upinzani. Mama aliyesimulia alivyopata taarifa kifo cha mwanae afariki ghafla da. Mama aliyesimulia alivyopata taarifa kifo cha mwanae afariki ghafla da. Polisi wampa somo Lugola kuhusu Zitto alikokuwa mbwa. Mume aliye mkewe kichanga cha miezi miwili kulazwa mahabusu. Naibu meya Ilala ataja sababu za kuhama CUF. Madiwani waendelea kutimka upinzani. Heche ajibu hoja za Waitara kuhusu wenyekiti wa Mbowe. Na habari picha katika gazeti hili la Mwananchi. Msemaji wa jeshi la polisi Barnabas Mwakalukwa akionyesha mbwa aitwaye Hobi alidaiwa kutoweka bandari ya Dar es Salaam. Kushoto ni mbwa mwingine anaitwa Gilo aliyopo mafunzoni kwenye bwalo la maofisa wa polisi Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Mbwa hao walikuwa kwenye mafunzo kwa ajili ya mbinu za kuhakikisha wanapambana na wahalifu vizuri. Na mwisho kabisa habari za michezo ni Yanga Sport yafufua matumaini mapya, mvua itibulia Simba Uturuki. Hilo ni gazeti la Mwananchi upande wa michezo.
Okay. Gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa juu nasema Rais Magufuli awaweka kitanzini wateule wake. Hakuna mwenye uhakika wa ajira, ni baada ya Dar kuzidiwa na Dodoma kimapato. Ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina, lakini pia katika habari picha, Rais John Magufuli akimpongeza David Kafulila aliyemwapisha kuwa katibu tawala wa mkoa wa Songwe kwenye hafla iliyofanyika ukumbi wa mikutano Jakaya Kikwete Ikulu Dar es Salaam. Maswali magumu sakata la mbwa wa polisi kutoweka, ukurasa wa pili. Na Zitto amwekea ngumu Lugola, ukurasa wa tatu. Matatani tuhuma wizi lita 570 za mafuta reli ya mwendokasi, ukurasa wa tatu. Lakini bima ya afya yapewa sura mpya, Waziri Jafo asimamia maboresho, ukurasa wa 13 wa gazeti la Nipashe. Na ukurasa wa michezo anasema Asante Kotoko kuipima Simba. Wagana hao wamekubali kuifuata Simba katika uwanja wa Taifa siku ya tamasha. Yanga kuingia msituni Moro leo. Ramsey Dembele kupishana Arsenal, ukurasa wa 30 una majibu ya swali hilo.
Ni kamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. JPM, nitatumia hata wapinzani kujenga nchi. Zitto afunguliwa jalada la tuhuma za uchochezi. Mradi wa Stiegler's Gorge waiva. Mwili wa Shadrack Sagati kuaga Mnazi Mmoja leo. Na habari picha hapa, Rais John Magufuli akimwapisha Dr. Jim Yonazi kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, anayeshughulikia mawasiliano katika hafla ya kuapisha wakuu wa mikoa, makatibu tawala mikoa, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wa wizara, Ikulu jijini Dar es Salaam. Na habari picha katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari, likimuonesha huyo Dr. Jim Yonazi akiapishwa. Haya, upande wa michezo sasa wa gazeti hili la Habari Leo. Banda amuoa dada wa Alikiba, Simba yaialika Asante Kotoko. Uhamiaji yazionya klabu ligi kuu, Yanga yaja na mikakati kabambe, netball daraja la kwanza yasogezwa mbele. Hilo ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari.
Sasa nishike gazeti la michezo Sport Leo katika ukurasa wake wa juu unasema kwani sisi na wao lini? Ni swali hilo akionekana hapa baadhi ya wachezaji wa Yanga pamoja na wachezaji wa Simba. Yanga SC wameamua kukomaa IC. Ukurasa wa pili una habari hizo kwa kina. Asante Kotoko wamfuata Koteida, ukurasa wa tatu. Messi arejea uwanjani kivingine, ukurasa wa 24. Na Ronaldo aliamsha dude Juventus, ukurasa wa 24 pia una habari hiyo kwa kina. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Sport Leo, Ronaldo aliamsha dude Juventus, habari maelezo kamili yako hapa ukurasa wa mwisho. Na Messi arejea uwanjani kivingine, pia ukurasa wa mwisho wa Sport Leo una habari hiyo kwa kina.
Nimalizie na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Mziki wa Kagere, Boko anasubiri, akabidhiwa oki kuiliamsha dude, ni kikosi cha maangamizi. Hiyo ni live kutoka Uturuki. Mapema tu Banda akajibebea jiko lake. Man United ya Zidane kunasa mashine kali, waambieni Yanga waje kamili kamili. Rostan aikamua Yanga mamilioni. Jumapili hii Chelsea na Man City.
Ngao ya hisani. Ni malizie ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Mourinho akitoka tu Zidane anatua. Real Madrid ina haha kupata saini za Kane pamoja na Mo Salah. Nimalizie hivyo kwa ama nihitimishe hivyo kwa gazeti hili la Mwanaspoti. Ni Sofia, una gazeti?
Ya gazeti Bingwa katika ukurasa wake wa juu anasema Yanga wawapa mashabiki mitihani, kurasa wa pili gazeti hili Bingwa, gazeti la michezo. Na mnyama kuivaa Asante Kotoko Simba Day, kurasa wa pili. Salamba hawashtua Okwi Kagere apiga bonge la bao Simba ikipata sare Uturuki, ukurasa wa pili. Mo Salah atakiwa kumrithi Ronaldo Madrid, ukurasa wa 9. Zidane kumrithi Mourinho Man United, ukurasa wa 9. Una habari hiyo kwa kina. Na kesi akomba milioni 31 Zambia, ukurasa wa pili. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa. Hasomeki Anthony Martial itakuwa vizuri swali hilo akiulizwa afisa habari Karen Shortbolt ndiye anayeweza. Martial amweka njia panda Mourinho, ukurasa wa 29 una habari hiyo. Valverde ampa tano Malcolm, kurasa wa 23. Na Pastore anasema Neymar aondoke PSG nani? Mwendelezo wa habari hii hiyo uko katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Kigogo Bayern amvaa wakala wa Ozil, kurasa wa 23. Mo Salah atakiwa kumrithi Ronaldo, kurasa wa 9, na Ronaldo aanza kujifua Juve, ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Nimekamilisha jamani.
Tumehitimisha dondoo hizo za magazeti asubuhi hii.